Mzee wa utopolo.
Niko vizuri, niko vizuri.
Vipi vipi kiongozi?
Baba, mimi niko vibe, niko na vibe.
Kama kawaida.
Ukiangalia hii mechi kati ya watoto wa Mudi wenyeji na sisi ambao ni wageni Meja Isamuhyo. Yaani watoto wa Mudi hawana vibe kaka.
Sasa.
Kwa sababu wanajua kabisa pira unakwenda kumpigia leo nipige la baba mkanya mwanao.
Wewe vibe unaitoa wapi na mechi ya mwisho
Jambo la kwanza na mambo haya mawili. Nakwenda kuwauliza penalty ya mchongo walioitoa Zanzibar kule wameipataje pataje? Na refari yule wamemtoa wapi? Na cha pili, huu uwanja unakumbuka JKT Tanzania ananisumbuaga sana. Tukikutana naga kule Meja nani kule KMC ama Chamazi, kumpiga tano ni jambo la kawaida, mwembe wa uani natikisaga tu. Lakini tukijaga katika uwanja wa Meja Isamuhyo, hatujawahi kuchukua point.
Mmeanza na malalamiko mara oh uwanja mnataka kukimbia mzee.
Umeenda sehemu sahihi. Unajua kiukweli tulichokizungumzia jana ni ukweli mtupu. Jana ule uwanja baada ya kuuona mpaka nikawa najiuliza viongozi wa Yanga benchi la ufundi.
Leo jua limewaka.
Jana ile nikawa najiuliza viongozi wa Yanga huku Ifakara ameenda kutafuta nini? Maana mimi nilikuwa hapo kwenye majaribu ya mpunga na kuja kuangalia kibao, kumbe wako Meja Isamuhyo. Sasa mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, maana jana mpaka leo saa 1, saa 2, saa 3 kulikuwa kuna taarifa zinazagaa, wanakuambia tunatafuta sababu tukimbie. Ndio tunaleta ile ngoma ile, wanakuambia hatuchezi. Hawa watoto wa Mudi hawa walikuwa wanasema Yanga anatafuta sababu akimbie. Hivi ndugu yangu mwandishi wa habari, hivi toto la Mudi lile nilikimbie kwa lipi? Nimuogope kwa lipi?
Kakufunga Mechi iliyopita kakufunga.
Wapi? Sasa lile hivi, ngoja kwanza. Hivi mtoto wa Mudi angekuwa bora, angenifunga kwa njia kawaida. Nimembufua mara 6.5 kwa njia kawaida bila magoli ya penati. Sasa juzi kuwa amempata refa, kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, yule refari nasikia kumbe sio refari. Yule refari kule Kenya nasikia anauza kangala, mlevi yule. Sasa yule refari yule leo hatakuwepo. Na kumbukumbu zangu msimu uliopita nani awe bingwa waliletwa Morocco, ila leo wameletwa Misri, lakini jamii moja ile ile. Ndio tunakwenda kwenye ile msemo anakuambia Waarabu na Wapemba hujaona kwa vilemba. Sasa kule wamenifunga kwa njia ya kipenati, huku leo haitopatikana penati. Na uzuri kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu leo hamna mvua. Kuna jua kali leo akimbii.
Sasa umewasikia lakini nani msemaji wa Simba anaposema anasema bila kuwa na kubebwa bebwa nyie na marefa mwafungi.
Kwani kati ya mimi na wewe anaobeba nani? Mbona sasa hivi wanachagua marefa, wanachagua viwanja? Mtajie mwaka gani? Ukiachana na uwanja Benjamin Mkapa, tushawahi kuchezea dabi yoyote? Sana sana inakuaga kule CCM Kirumba Mwanza. Wewe ushawahi kusikia Yanga na Simba anaenda kucheza kwenye viwanja hivi akiholela holela hivi? Hakuna, ni msimu huu tu. Na hii yote mtoto wa Mudi ameamua kulipa kisasi tulivyombwagaga Zanzibar, lakini akumbuke uwanja wa Zanzibar New Amaan upo kwenye renji za Kafu. Huu uwanja Meja Isamuhyo mechi ya kimataifa juzi juzi hapa. Kafu ameukataa uwanja huu kaka. Kwani tuanze mbali? Si juzi juzi Kafu ameukataa hapa. Kwa hiyo yule anajikakamua yeye mwenyewe, uwanja unaenda kumtesa. Huo ndio ukweli. Na leo shukuru Mungu, jua limewaka. Nakumbuka msimu uliopita huyu JKT Tanzania tulivyokutana kule Chamazi nilimkutana 5. Tulipokuja hapa siku mvua iligonga, mechi kailishwa kama na kumbukumbu. Tulipokuja siku ya pili yake baba mvua ilikuwa hamna, lakini uwanja watu walivyokanyaga kanyaga kama kapita ng'ombe, hiyo mechi tuliotoa sare. Sasa mtoto wa Mudi alichokiangalia sasa, labda nikumegee siri. Mtoto wa Mudi ameangalia mechi za kwa Mkapa zinamsumbua, kila tukikutana mwembe wa uani natikisa tu, pombe ya ngomani, kila wakati nachota tu. Sasa akaangalia yeye akiwa mwenyeji, uwanja gani unamsumbua Yanga? Akaona uwanja unaomsumbua Yanga ni Meja Isamuhyo, na ndio maana akaamua kutuleta Meja Isamuhyo. Sasa tunakuja kujiuliza, huu uwanja unatusumbuaga kwa ajili ya JKT Tanzania? Maana kwanza mtoto Mudi achukulie yeye ni raia, wale ni wanajeshi, wale wanapila kwata pila jeshi, wana mpira nguvu. Mtoto wa Mudi na pila lake la kombolela ananileta mimi hapa. Sasa leo nakuja kumuuliza, huu uwanja unanisumbua kwa ajili ya JKT Tanzania au na yeye pia?
Sawa.
Leo nakufa.
Sawa, sasa mwisho wa yote nipe risiti yako mechi, mchezo unauonaje leo?
Kwanza katika mchezo ambao mimi nauona, kwanza utakuwa umebalance kwetu sisi. Kwa nini ujue? Kwanza mtoto wa Mudi atakuja kwa energy kubwa, kwa kujiamini. Kwa nini anajiamini? Ana masuala haya mawili. La kwanza atakuwa anajiamini, kwanza amepata nguvu tangia ameshinda kikombe chao cha mchongo kule Zanzibar, hiyo inampa kijibu kiburi. Cha pili, ana akivuta taswira na historia Kwamba uwanja huu dhidi ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga unamsumbuaga. Kwa hiyo sasa kifuta zile taswira atakuja kujiamini, na hicho ndio kitakachosababisha kimkande. Kwa sasa kujiamini kwake na mimi nakuja kujiuliza. Unajua mtu anayejiamini na huyu anayekuja kujiuliza ni mambo mawili tofauti. Sasa huyu anayejiamini ndio ukandwa kuliko huyu anayekwenda kujiuliza. Baba, hii ni ligi kuu baba, mimi ndo bingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa siwezi kukubali. Mpaka sasa hivi namzidi pointi 4, point 5. Ili niweze kumburu, niweze kuwa na pointi 8 nimzidi pointi 8. Hii mechi nahakikisha leo hachomoki, anakufa. Mimi na kamanda wangu yuko mumu, anaitwa Dola Nyingi, anaambia bwana baba, hiyo mechi rais wa keke wote, mtoto Mudi anakufa, mtoto Mudi achomoki leo kaka. Nimekwambia mechi hii mtoto Mudi tunakwenda kumuivisha kama ubwabwa. Niko vizuri katika swala ambalo amelifanya mtoto Mudi. Bora hata ile mechi ya Zanzibar ningemkanda ningekuja kuja. Lakini kanifunga Zanzibar. Yaani mimi nifungwe Zanzibar Jumatano, nikae Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nifunge tena. Wewe kaka, wewe naama Tanzania mimi kaka. Naama Tanzania naenda kwa hata Kongo itakuwa ni aibu. Katika watu wanaotema mate mjini, watoto wa Mudi anatema mate. Unabaki jiji lote limeloa mate. Eti kisa cha kombe la Muungano. Sasa ndio tunakwenda kwenye ule msemo watoto wa Mudi wanapotema mate. Wahenga nakwambia, mgumba kama hajapata mimba kwa muda mrefu, siku akipata mimba, mimate mji mzima ndo watoto wa Mudi. Sasa leo tunakuja kumfunga kile kidomodo mpaka toka saa 12 mpaka saa 2. Pia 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 pia. Nakwenda kufunga kidomodomo chao.
Asante sana.
Baba, nakwenda kumpigia pila mwilome pila baba mkanye mwanao. Huyu swala la Mangungu naenda kurudi tena. Baba saa 12 mpaka saa 2 utakuta natamba tu namna hii.
Haya sasa.